Unadhani kusafiri ni gharama? Usafiri wa anga utabadili maisha yako. Tunakutafutia tiketi za bei nafuu. Unachohitaji ni kuchagua mwelekeo wako, tarehe ya safari na ofa kabambe kutoka kwa wadau wa usafiri wa anga. Aviasales, tafuta.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Kupitia Global Sport pekee ndo tunakusogezea habari kemkem za michezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Sports Lady wako jezi nambari 7 mgongoni Salma Hamim, bila kusahau mwandishi wa makala haya ni Sweetbet Lukonge. Ambatana nami. Katika msimu wa mwaka 2013-2014 wapenzi wa soka hapa nchini walishuhudia kipaji kipya kabisa cha soka ambacho waliamini kingekuwa tunu kubwa kwa soka la nchi hii. Kipaji hicho kilitangazwa na timu ya soka ya Mgambo JKT. Kipaji hicho si kingine bali alikuwa ni kiungo mshambuliaji ambaye msimu huo alitamba sana na kikosi hicho ambaye ni Malimi Busungu. Alikuwa ni moto wa kuotea mbali katika kuzifumania nyavu. Makipa wengi walimtambua kutokana na ufundi wake mkubwa wa kufunga aliokuwa nao. Lakini msimu wa mwaka 2014-2015 Busungu aliweza kusajiliwa na Yanga kwa dau la shilingi milioni 40. Hata hivyo, katika usajili huo Yanga ilikumbana na upinzani mkubwa kutoka Simba ambayo nayo ilikuwa ikimuhitaji. Lakini baada ya Yanga kuweka mezani dau kubwa kushinda la Simba, Busungu aliamua kutua Jangwani na kuitumikia timu hiyo kwa miaka miwili. Busungu aliondoka Yanga kwa staili ya aina yake na kwenda kujiunga na Lipuli FC ambayo pia aliachana nayo na kwenda timu ya Arusha United iliyokuwa ikishiriki ligi daraja la kwanza ambayo pia ameachana nayo. Gazeti la Champion limefanikiwa kufanya mahojiano na Busungu hivi karibuni ili kujua anachofanya kwa sasa, kwani jina lake limepotea kabisa katika ramani ya soka hapa nchini. Busungu anasema kwa sasa ameachana na soka na ameamua kujikita kwanza kwenye kilimo cha vitunguu, sababu katika soka ameona anapoteza muda tu. Kusema kweli, soka la bongo linahitaji uvumilivu sana, kwani maudhi ni mengi. Anaendelea kusema, nimekumbana na changamoto nyingi katika maisha yangu ya soka tangu nikiwa nacheza mtaani mpaka ligi kuu na timu ya taifa. Hakika roho ya ujasiri inahitajika. Kusema kweli, ni mengi ambayo nimekumbana nayo, ila sio vizuri kuyasema sababu hivi sasa nimeshaanza kuyasahau. Sababu iliyomfanya Busungu kuondoka Yanga, anasema Yanga aliondoka baada ya mkataba wake kuisha, japokuwa kuna mambo mengi tu ambayo yalijitokeza wakati mkataba wake unaelekea ukingoni. Kama unakumbuka, nilipitia changamoto nyingi na kujikuta akili yangu imevurugika na nikaanza kufanya mambo mengine ambayo hakika yalitaka kunipoteza. Ila nawapongeza sana Champion, hasa kiongozi wenu Saleh Ali, baada ya kusikia changamoto nilizokuwa nikipitia aliniita na tukazungumza mambo mengi sana ambayo hakika yalinifanya nijione kama nimezaliwa upya.
Na Busungu kabla ya kipindi, nimezungumza naye hapa, wote mkishuhudia kama tulivyokuwa na Philip Epafrankini. Hakika Busungu hayuko vizuri kisaikolojia, hayuko vizuri na ni matatizo ya ndani ya timu, kwa sababu sisi tunaheshimu kile ambacho tumemwalika hapa na kitaka. Yeye hakutaka hivi vitu vingi tuviseme, lakini sisi tunavitambua na nafikiri vingine kupitia kipindi cha Sport House tutawafikia viongozi wa Yanga kuwaambia kama binadamu taratibu, kama yeye mwenyewe ambavyo amesema angependa vitu vingine viwe siri, lakini ni vitu ambavyo vinatoka ndani ya uongozi, ndani ya benchi la ufundi, vinamfanya asiwe vizuri kisaikolojia.
Yote aliyoniambia niliyafanyia kazi, ndipo nilipoweza pia kujiunga na timu ya Lipuli ambayo wakati huo ilikuwa ikifundishwa na Matola Selemani. Ilikuwa msimu wa mwaka 2017-2018. Na kuhusu sababu za kwa nini Busungu aliachana na Arusha United, anasema baada ya timu hiyo kuuzwa kwa mtu mwingine, niliamua kuchukua jukumu la kupumzika soka. Timu hiyo kwa hivi sasa ndio inaitwa Gwambina FC yenye makazi yake huko Msungwe mkoani Mwanza. Kwenye soka kuna mambo mengi sana, lakini soka la Tanzania linasifika kwa ushirikina, na Busungu naye alikumbana na tuhuma hizo, lakini anakanusha tuhuma hizo na kusema kuwa tuhuma hizo hata mimi nilikuwa nikizisikia, lakini ukweli ni kwamba hao ambao walikuwa wakinituhumu mimi kuwa ni mshirikina nao ndio washirikina. Pia naomba nikwambie tu ukweli ni kwamba katika soka la Tanzania hakuna mchezaji mcha Mungu ambaye hajawahi kuhusishwa na tuhuma hizo. Hata hao ambao walikuwa wakisema mimi ni mshirikina Nao pia ninaamini wamewahi kuambiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo maneno yao yalikuwa hayaniumizi kichwa. Mwisho wa makala haya yalikuwa yakiangazia maisha ya Malimi Busungu tangu kuacha soka mpaka sasa kuamua kuwa mkulima wa vitunguu. Mimi ni Sports Lady wako, jezi nambari 7 mgongoni, Salma Hamim. Bila kusahau mwandishi wa makala haya ni Sweetbet Lukonge. Endelea kufuatilia Global Sport ndani ya Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.